Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba ametetea tena nafasi yake baada ya kuibuka kidedea kwa mara nyingine tena katika uchaguzi mkuu uliofanyika Disemba 18, 2024, ambapo Profesa Lipumba amepata kura 216 ya kura zote. Kura zote zilizopigwa zilikuwa ni 596, kati ya hizo kura halali ni 592 na kura 4 ziliharibika. Katika uchaguzi huo uliokuwa na wagombea 9 tu, wagombea wengine walikuwa ni Ali Juma Hamisi ambaye alijitoa dakika za mwisho. Mgombea wa pili alikuwa ni Athmani Kanali aliyepata kura 5, Hamadi Hamadi aliyepata kura 181, Juma Shabani aliyepata kura 6, Maftaha Abdara na Chuma aliyepata kura 102, Wilfred Lwakatare aliyepata kura 78, Ngaitile Siwale aliyepata kura 2 na Chifu Lutalosa Yemba aliyepata kura 2. Kwa matokeo haya nilionayo na kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza Ibrahim Lipumba kuwa ndiye mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa uchaguzi wa chama cha wananchi CUF. Ndugu zangu, kwa mgombea yote yule ambaye kwa namna yoyote ile hajaridhika na matokeo haya, nilipoanza asubuhi nilisema kuwa tunayo kamati ya rufani ya uchaguzi taifa, na kama hii itatakiwa ifanye kabla ya mkutano mkuu huu haujakamilika. Yeyote ambaye hajaridhika, iwe kwa matokeo au kwa tafsiri ya kikanuni au kisheria, anakaribishwa kuwasilisha rufaa yake kwa kamati ya uchaguzi siku ya kesho, yaani leo Alhamisi Disemba 19, 2024, wakati sisi tunaendelea na uchaguzi nafasi nyingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.